Naitwa Said Faraji aka Torres Mnyama, kichwa kisichokuwa na ubongo.
Habari ndio hiyo.
Maandalizi yangu nashukuru, ukiona kama hivi timu yangu ya Makuburi Tabata ikiwa iko pamoja kunisapoti kuelekea mpambano wangu wa Arusha tarehe 26 nikimkabili bondia Osama Alade kutoka Mtwara.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Huyo Osama Alade kutoka Mtwara ni muuza korosho, lakini safari Promota Simonyo kakosa mabondia kabisa wa kunipa mpaka kamwa nipe muuza korosho. Na mimi waga sidharau bondia. Na mimi waga sidharau bondia siku zote. Mi bondia yote ninaletewa mbele yangu, hata kama ndo anaanza ngumi kwangu mimi wanaona kama kacheza mechi zaidi ya 20, zaidi ya 30. Huwa simdharau na namfanyia kweli mazoezi asubuhi na jioni. Kama hivi unavyoona ndugu mwandishi. Mimi nachotaka kumwambia huyo Osama Alade ajipange sana. Mimi sina mengi ya kuongea zaidi zaidi nitachokifanya siku hiyo. Nitachokifanya siku hiyo tarehe 26, mimi nitapiga bomu la nyuklia ya kulipua Mtwara yote. Nitalipua Mtwara yote. Siku ya tarehe 26 nitalipua Mtwara yote, alafu naenda kuchukua maiti yangu ya Osama Alade. Naenda kuchukua hiyo maiti na izika Dubai kwa mwanangu mmoja kuitwa Muba Stage. Nitaisafirisha kwa gharama zangu. Tumejipanga, tumetoka juzi kwenye Da Boxing Derby, tumempiga yule bondia wa makumbusho. Nadhani wenyewe mmeona ndugu waandishi.
Kweli kweli.
Sasa hivi tunaelekea kwa Osama Alade huko mjini Arusha tarehe 26. Bwana, hisi ya kukosa. Mimi nawaambieni mtakayekosa siku hiyo mtakosa uondo. Tunaenda kumsafirisha Osama Alade akiwa marehemu. Ntizama Osama, mimi sina la kuongea sana, nachomwambia ateni, muda bado anao, ajitahidi tu kufanya mazoezi ili amalize raundi 8. Lakini asipofanya mazoezi raundi 8 hawezi kumaliza. Kwangu mimi kichwa kisichokuwa na ubongo, professional boxer. Sina maneno mengi tu na bali na vitendo, so maneno tu. Mimi nishacheza na mabingwa wote unawajua wewe, kilo zangu super flyweight. Lakini huo Osama Alade muuza korosho, bwana, watu wanaulizana Toezi sio anaenda kumpiga raundi ya ngapi? Watu wanaulizana Toezi anaenda kushinda mechi, wanaulizana Toezi anaenda kumpiga raundi ya ngapi huo Osama Alade? Mimi nawaambia mashabiki wangu msiwe na mashaka, kama tulivyompiga huyu babu tarehe 20 mwezi huu tulioisha, tulompiga huyu babu makumbusho, basi Osama naye tunaenda kumpiga hivyo hivyo mwezi wa 12 hapa tarehe 26. Nachotaka kuambia marefa watende haki. Marefa, majaji watende haki. Sisi ni ma professional boxer, tunajua ngumi zinauma. Hii ni professional boxer. So amacha useme upigwe ngumi 3 4 uhesabiwe. Mimi kama mimi naongea kwa niaba yangu, kichwa kisiokuwa na ubongo. Mimi hata nikipigwa ngumi 20 ngumi 10 kama sijadondoka chini, naomba refa niache.
Marefa, marefa.
Hicho cha kwanza. Hicho cha kwanza. Huwaga nawavutia pumzi mabondia wengi sana. Naweza nikamwachia kanishambulia ngumi 3 4 5, lakini nikijua kabisa huyu mimi nafanya finish yangu wapi. Ndio hapo tunapojiaminigi mimi. Sina historia ya kupigwa KO mimi katika maisha yangu. Nilivunjiwa tu pambano moja. Nilivunjiwa tu pambano moja na refa pale Ubungo Plaza. Lakini mapambano yote mimi sina historia ya kupigwa KO. Hata ile pambano la pale Shekilango nilishuka tu ulingoni kuamua kwenda kujipanga sababu sikuwa na maandalizi. Lila alisema kakimbia ulingoni, kakimbia, mimi sijakimbia. Nilishuka kwenda kujipanga na nikashuka nikaenda nikajipanga nikarudi. Mmeona nilivyomfanya yule babu pale pale Shekilango, nilipodharaulika ndio nilipoheshimika.